Tayari hapa tunaye kiongozi wa vijana, mwenyekiti wa vijana wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Arusha UG, na tutaungana naye kuzungumza kuhusiana na kilichofanyika leo hii, na kama tunavyokumbuka kuna maandamano ambayo imefanyika hii leo, kwa hiyo tutazungumzia swala hilo pia. Na karibu sana kiongozi, na kwa kujitambulisha, pengine labda nimekosea kosea, unaweza ukarekebisha.
Asante. Kwa majina naitwa Emma Kimambo, ndio mwenyekiti wa vijana mkoa wa Arusha, kwa maana ya Manyara, kwa maana ya Ngorongoro, Monduli, Longido, Karatu, Arumeru Mashariki, Arumeru Magharibi na Arusha mjini.
Asante sana. Leo hii pia tumeona BAWACHA, Baraza la Wanawake Chadema limefanya maandamano, pengine labda sababu za kufanya maandamano ni nini hasa?
Tunaelewa kwamba nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria, na kama inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria, pale mtu anapokiuka na kuvunja katiba na sheria lazima tumrudishe kwenye mstari. Ni wazi kwamba mnafahamu kuna wabunge 19 wako bungeni ambao hawana chama, na kwa mujibu wa katiba yetu inasema ili mtu uwe mbunge lazima uwe na chama, na wabunge wale walishavuliwa wanachama ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndani ya baraza kuu, ndani ya kamati kuu, sio wajumbe sio wa viongozi wa chama, sio wanachama wa Chadema. Sasa tunauliza bunge, wako pale bungeni kwa mujibu wa sheria ipi? Kwa mujibu wa katiba ipi? Tulishawahi kuliandikia bunge barua na bunge lilithibitisha kuipata barua ile, na Dr. Tulia alisema wazi ameipata barua ile, lakini kesi leo hii iko mahakamani. Lakini tunashangaa katiba yetu inasema ili uwe mle ndani bungeni lazima uwe sehemu ya chama chochote cha siasa.
Sawa, lakini tumeona maandamano yalifanyika kule jijini Dar es Salaam na spika yuko Dodoma pamoja na wale wabunge ambao mnatamani pia waondoke kule bungeni. Sasa kufanyika kwa maandamano Dar es Salaam kutakuwa na suluhu yoyote kwa upande wenu?
Tufahamu kwamba Dar es Salaam kuna ofisi ndogo za bunge, na sehemu yote kwenye ofisi ndogo za bunge shughuli za kibunge zinafanyikia pale, na tumepeleka ujumbe wetu pale, na kwa woga wa serikali na woga wa Dr. Tulia, wafanyakazi wa ofisi ile wamejifungia ndani, na wamejifungia ndani wanachungulia madirishani. Sisi tumeandika barua yetu, tumeandamana, na tunalishukuru pia jeshi la polisi kwa kutupa ulinzi na kutulinda vizuri mpaka pale ofisi za bunge tulipofika. Tumeshangazwa sana na ni kitu ambacho ni aibu kwa serikali. Leo hii hapa tulipo, serikali inaamua kujifungia ndani kwa kuogopa kupokea barua yetu, ambapo hawajajua sisi tunachokipigania ni haki zetu za msingi. Tunachokisemea tunasema kukiukwa kwa katiba yetu ya Tanzania, ambapo Dr. Tulia analiinjinia hili swala. Hivyo tumefika pale, viongozi wetu wamepeleka barua yetu pale, wameiweka chini pale. Kwa hiyo tunaamini tu muda watakaojisikia wao wataisoma barua ile. Na si hivyo tu, pia kesho au kesho kutwa viongozi wetu pia watatuma barua nyingine kuelekea Dodoma na wataenda kuisaini kwa dispatch. Kwa hiyo tunaamini hata kama wamejifungia bungeni, wamejifungia ofisini, tunaamini tu tutafikisha ujumbe huo.
Sawa. Katika hiyo barua ambayo mmewasilisha kwa serikali, pengine labda kipi ambacho mmekiandika kwenye hiyo barua?
Kuheshimiwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaamini wazi kwamba Dr. Tulia anakiuka katiba yetu. Dr. Tulia pamoja na jopo zima la hao wabunge 19 walioko bungeni wanaibia nchi, wanatuhujuma kwa sababu mishahara wanayopewa ni sehemu ya kodi ya Watanzania. Mishahara wanayopokea na posho wanazosaini ni sehemu ya kodi za Watanzania. Hivyo tunawaambia kwamba hiki wanachokifanya ni kinyume kabisa na taratibu zetu zinavyoenda za nchi, ni kinyume kabisa na katiba inavyosema.
Sawa sawa. Na endapo sasa hiyo barua isipojibiwa, pengine labda kama BAWACHA mtachukua hatua gani?
Niseme tu wazi kwamba barua isipojibiwa, tunaamini zile ni ofisi ndogo, na tumetoa pia muda wa kujibiwa kwa hiyo barua. Ina maana tusipojibiwa sasa, kitakachofuata sio swala la BAWACHA tena, ni swala la nchi kwa ujumla. Tunatoa rai kwa wananchi, tunatoa rai kwa vijana, tunatoa rai kwa wanawake.
Tutetee, tulinde rasilimali za taifa letu, tulinde hizi kodi za wavuja jasho zinazotozwa kwa kwenda kuwalipa watu mishahara ambao hawajui imepatikanaje, kwa sababu wasipojibu tunaandaa maandamano mengine ambayo itakuwa ni maandamano ya Tanzania nzima. Tutaandamania bungeni. Kama wataweza, kama leo wamejifungia, tutasema basi na wakati huo ukifika wajifungie pia bungeni. Maana sisi tunaamini kwenye people's power, tunaamini kwenye nguvu ya umma, na sisi tunaamini nguvu ya umma inaweza. Na sasa kama wanataka kupima maji kwa kidole, wasubirie waone.
Hivi hamko tayari kabisa kuwasamehe wale wabunge 19 kwa upande wenu?
Unaposema kuwasamehe sijui unamaanisha nini? Kwa sababu taratibu zote zilifuatwa, mchakato mzima ulifuatwa. Kama na wao walikuwa ni waungwana, sijui maybe wangekuja ndani ya, wangefuata utaratibu wa ndani ya chama. Lakini sisi tunaamini kwamba ili mtu uwe mbunge lazima uwe na chama.
Eugene Peter,
Naam, safi kabisa.
una lolote la kumuuliza mwenyekiti hapa?
Nimempata vizuri mwenyekiti. Mwenyekiti, kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kuzungumzwa pia ya kwamba Chadema mpo kwenye maridhiano ya kisiasa. Sasa kama mpo kwenye maridhiano ya kisiasa, kwa nini muandamane tena?
Maridhiano tunayoyahitaji sisi sio maridhiano ya kuwasamehe watu ambao wanakiuka katiba ya nchi. Katiba ya nchi ndiyo msaafu unaoongoza nchi, yaani ndiyo sheria zinazoongoza nchi. Na kama tunaona kiongozi wa bunge anakiuka kwa sababu tu ya kile tunachokiita maridhiano, tutakuwa tunakosea. Maridhiano tunayoyaongelea ni maridhiano ya kisiasa, sio maridhiano ya kuweza kuwaruhusu watu kutumia fedha za Watanzania ambao ni walala hoi, wavuja jasho. Leo hii Tanzania tunaongelea kuhusu madawati, Tanzania tunaongelea kuhusu barabara, Tanzania tunaongelea kuhusu kodi zinazopandishwa kila siku, lakini kuna watu wachache ambao wanaponda mali za nchi hii ambao wanajiona wao ndio keki ya taifa hili. Hapana, hatuwezi tukatumia kigezo cha maridhiano kwa kusema kwamba tuna maridhiano wale watu wasamehewe. Lazima tuweze kusimamia sheria na kanuni za nchi hii.
Na moja kwa moja ni kwamba kesi bado ipo mahakamani na itasikilizwa tena siku ya tarehe 17. Kwa nini msingeitisha mahakama? Kwa sababu Mheshimiwa Rais pia aliwahi kuzungumza akasema muiachie mahakama.
Kuna kitu kinachoitwa delay tactic. Wale wanaochokifanya ni kuweza kurefusha muda kwa sababu wanajua kwamba mahakama ipo. Ukisoma sheria za bunge, bunge linasema ili mtu aweze kuwa bungeni lazima awepo kwenye chama chochote cha kisiasa. Na wakina Halima na wenzake na kundi lake sio watu wa kwanza kufukuzwa ubunge wao. Kuna wabunge wa CCM walishawahi kuondolewa bungeni, kuna wabunge wa CUF walishawahi kuondolewa bungeni, na watu hawa waliondolewa tu pale ambapo chama chao kilipoavua wanachama. Sasa kwa nini bunge linapata kigugumizi kuwaondoa kina Halima na kundi lake bungeni kwa kile kigezo cha kusema ni mahakama? Sasa tutoke kwenye mtanziko wa kusema kwamba kigezo cha mahakama, kwamba tusubirie mahakama, kwamba mahakama ikija kuamua kukaa baada ya miaka 5, huoni kwamba kuna fedha za wavuja jasho zinapotea? Huoni kwamba kuna watu wanateseka kwenye nchi hii kwa gharama kubwa ambazo tunateseka katika maisha? Maisha leo yamekuwa ni magumu. Ni wazi kwamba vijana hawana ajira. Ni wazi kwamba leo hii kila Mtanzania ukimgusa na kwambia maisha ni magumu, lakini kuna wabunge ambao kila siku wanasaini posho ambazo hawastahili kuzisaini.
Basi mimi niseme shukrani sana mwenyekiti, na tutaendelea kuwasiliana zaidi na zaidi kwa ajili ya taarifa zaidi na zaidi. Neno lolote kwa Spika Tulia Ackson kama anakusikiliza sasa hivi, maana Spika mwenyewe aliwahi kusema ya kwamba mahakama itaamua pia.
Niseme tu wazi, Tulia, najua unanisikia popote ulipo, na ni wazi tu juzi umeanza kulialia kwamba jimbo la Mbeya livunjwe, ligawanywe. Nikupe tu taarifa fupi, hakuna aliyeko juu ya sheria. Tulia, kuna siku utakuja kulipia gharama hizi unazowafanyia Watanzania wenzako. Kuna Watanzania wanaoteseka, kuna Watanzania ambao wanapitia maisha magumu, kuna Watanzania ambao leo hii wanatumia mlo mmoja, lakini wewe umeamua kutumia kivuli cha kusema kesi iko mahakamani kuendelea kuwabariki COVID-19, kuendelea kubaki bungeni. Sasa mimi niseme muda ni mwalimu.
Iko siku utakaa utakumbuka haya tuliokuwa tunakuambia. Sisi ni Watanzania wema ambao leo hii tunaandamana kwa wema kukuambia hicho unachokifanya si jambo zuri, hicho unachokifanya ni kinyume kabisa na kanuni na sheria zinavyotaka. Hivyo tu pia niendelee kulishauri na kuiomba mahakama ikiona ni vyema na busara iweze kuendeleza mchakato huu haraka, iweze kutoa hatima ya wabunge hawa, kwa sababu tunaona wanachokifanya wanazidi kuwaumiza wananchi ambao wanatozwa kodi kila itwapo leo.
Alafu kuna jambo nimekumbuka hapa kidogo. Wabunge hao tuliona pia Halima Mdee pamoja na Godbless Lema walikutana Kilimanjaro.